Leo mnakuwa mbwa wewe. Uko wapi mshenzi wewe? Mbwa wewe. Nasemaje? Wewe utarudi tu hapa.
We vipi? Mbona asubuhi asubuhi ndani kwa watu alafu isitoshe umeingia bila hodi? Nitulie vipi wakati unaingia ndani kwa watu bila hodi alafu isitoshe wewe ni mke wa mtu? Wewe sikiliza, naomba utoke. Mimi sihitaji matatizo na wake za watu. Nini sasa? Okay. Sasa naomba utulie na uniambie ni kitu gani ambacho kilichokutoa huko nje asubuhi asubuhi kama hii ukaingia katika chumba changu na huna chochote ambacho unachoniambia mpaka sasa.
Sawa, mimi nitakueleza kila kitu, lakini please nilikuwa naomba usipaze sauti, maana atakusikia.
Haya, nyinyi nini? Wanaume wazima mnakaa kuja kutafuta umbea. Kwanza niwaambie, mimi na mke wangu hatujagombana na nini. Mimi na mke wangu tumekaa tukasema leo tunatakiwa tumfurahishe Gege. Na kweli Gege tumelifurahisha na mmejaa, mmekomoka umbea tu. Wanaume wazima bado mkae mtafute hela, mnakuja eti kutafuta umbea. Mwangalie huyu parakaji wala kiama. Tafuta hela, hela inatafutwa, sio kutafuta umbea. Mwangalie na rasta zake kama tambi za jiko. Tokeni bwana, mimi na mke wangu we are free, we are free together. Tokeni.
Jirani, kwa nini kila siku ni wewe tu? Au labda wewe unaona unachokifanya ni sawa?
Wewe ndo bwana ushauri eh? Kwamba unapita kila nyumba kutoa ushauri, kuwashauri watu na ndoa zao eh? Ushauri na saa. Sasa mimi sitaki ushauri, mimi nabaki na saa tu.
Hivi unafikiri siku ukija kumuua huyu mwanamke serikali itakuacha? Mimi nilikuwa nakushauri, ila kama utashindwa kubadilika kwa mambo unayoyafanya, sawa.
Wewe bwana, wewe ondoka bwana. Wewe unamjua Boro Yanki. Boro Yanki ndio mimi. Boro Yanki ni kadogodogo, alafu kanifanya you are next. Next it's you. Get it.
Wow. Lakini mimi ninavyojua mtu hawezi kukupiga bila sababu. Lazima tu kuna kitu utakuwa umemfanya. Sasa basi, sijui unaweza kuniambia labda ni kosa gani ambalo ulilomfanyia mpaka imefikia hatua ya kukupiga.
Sijamkosea kitu chochote. Toka jana alivyoondoka ndo amerudi leo. Isitoshe amerudi amelewa. Nimejaribu kumuuliza umelala wapi, ndio kaanza kunipiga. Nilivyoona kipigo kimenizidia, nikajikuta nimekimbilia humu kutafuta msaada. Samahani, lakini kama nitakuwa nimekosea, naomba unisamehe.
Okay. Mimi nimekuelewa. Lakini hutakiwi kusahau kama wewe ni mke wa mtu. Na hiki ambacho kinachoendelea hapa ni hatari kama ikitokea mtu yoyote akagundua kama wewe umeingia huko ndani. Kwa hiyo cha kufanya, mimi naona tu wewe sasa ungetoka ili urudi nyumbani kwako.
Sawa, kama ulivyosema. Ikitokea mtu akaniona nimetokea humu ndani kwako, Hawezi kujua nini kilichojiri humu ndani. Zani atatufikiria vibaya. Nilikuwa na ombi moja. Nilikuwa naomba uende uniangalizie kama hayupo afu nitoke. Kama utojali lakini.
Yeah. Hapo nimekuelewa. Sawa. Mimi nitafanya hivyo, nitaenda kukuangalizia kama hakutakuwa na mtu yoyote hapo nje, basi nitakuruhusu utoke, ili sije katokea tena sintofahamu, watu wakachukulia tofauti, alafu ikaja kuwa mbaya kwa upande wangu au kwa upande wako.
Yeah, sawa.
Jirani, vipi jirani?
Kwema jirani.
Ah, we bwana, wewe umebarikiwa sana jirani yangu. We unaga baya, alafu wewe sio mnafiki. Unajua kuna wanaume wenzio hapa walikuwa wanakaa hapa wametoka nje eti na kuangalia mimi ugomvi na mke wangu, wakati mimi mke wangu tulikuwa tunazungumza tu, tumekofishana kidogo, wao wamekuja wamejazana hapa kama kumbi kumbi. We una baya na nakupongeza kabisa, we sio mnafiki, una hizo ngedembwe.
Lakini jirani, kwani kuna kitu gani ambacho kimetokea mpaka imefikia hatua hiyo ya wewe kugombana na mke wako?
Unajua yule mpuuzi yule mwanamke nimemtandika makofi kakimbilia huko, lakini jirani, kukwambie yule mwanamke yule atakuwa na bwana hapa, kwa sababu uwezekani wewe mtu mtandike alafu akimbie tu pasipojulikana, atakuwa kuna bwana anamficha au anajificha, na naona hicho ndo kinampa jeuri. Sasa nikwambie kitu jirani, mi mke wangu nampenda, yaani nampenda sana, na siku nikigundua au nikaja nikamjua huyo mwanaume, Mungu aliye mbinguni, huyo mwanaume nitamfanya kitu kibaya. Kama sijatoa nani zile zake, nitatoa roho. Mke wangu mimi bado nampenda na nimetumia gharama nyingi kumuoa. Shauri yake, akirudi na ukimwi sajua mwenyewe.
Jirani, basi mimi niko ndani.
Haina tabu jirani, mi nipo hapa, chupa meamka na chai. It's up to you, I'm here.
Vipi? Ametoka?
Hapana, bado yupo hapo nje. Sasa mimi nafikiri labda ungesubiri kwanza mpaka itakapofikia hatua hakuna mtu kabisa hapo nje ndio uweze kutoka. Maana kama utathubutu kutoka sasa hivi, basi inaweza ikasababisha matatizo kwa upande wetu.
Sawa.
Wewe umefuata nini hapa sasa?
Kwa hujui nilichokifuata au? Yaani swali la kuuliza wakati wewe mwenyewe ndo umenifanya mimi nije nikutafute. Wewe uliniambiaje jana? Asubuhi tu na mapema utakuwa ushatimba mlangoni.
Sasa ndio bila hata taarifa.
Hii hasa mimi ningekupaje hizo taarifa wakati wewe nakupigia upatikani hadi nimekutafuta nimekutumia message ujibu.
Simu yangu mimi imezima chaji. Alafu unaona kabisa mimi na kazi hapa.
Ngoja nikwambie ukweli, unanisikia? Mwenzako nimekula mkongo, nimeenda kukopa zana, nikazima geto kwa Asumani, akaniambia niumwaishie geto lake hadi mwisho saa 12 niwe nishamaliza mambo yangu. Haya, nimetoka hapo kwa Asumani nikaenda kula cha Arusha. Yaani nilikuwa nimekupangia ukifika tu ni midabangulo, no kupumzika, no relax.
Ulishindwa kuvumilia.
Mimi Nifanyeje? Oa, usinichezee, umesikia wewe? Sasa unanikanyaga nini sasa? Unanikanyaga nini sasa? Waacha uji.
Wewe. Acha mazoea. Wewe fanya bingwa kuchukua haki za watu eh. Nimepata taarifa zako muda mrefu sana. Sasa leo umeingia kwenye 18 zangu. Sasa nitakuonyesha kwa mwanamke wa mtu sumu. Mbuzi.
Mume wangu.
Nini? Niache!
Jamani, ona sasa.
I say, samanini ndugu zangu kwa kuharibia mambo yenu. Samanini kwa kuwaingilia. Ngoja kwanza tu shetani apite kidogo afu natoka na waacha mnaendelea.
Kalisti, hebu tulia basi. Mimi najua utachukulia tofauti kwa hiki ambacho unachokiona, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hakuna chochote ambacho kinachoendelea baina yangu mimi na huyu mwanamke. Haki ya Mungu, niamini tena ninachokwambia.
Ni kweli, yani hata macho yako yanaonyesha sio kweli. Maana hapo ningewakuta kilio cha Kamongo hapo mtu kapigwa taxi bega. Sasa umesikia ndugu yangu, naomba tu dakika 3. Kuna shetani anapita hapa nje na wapisha muendelee na ratiba zenu ambazo mlikuwa mnataka kufanya.
Sikiliza nikwambie, mimi nafikiri unielewi. Unajua huyu mwanamke amepigwa na mume wake, maana kama unavyomjua kaka yako, shughuli zake za ulevi na kumpiga mke wake. Kwa hiyo leo kaja asubuhi asubuhi tu amemwangushia kipigo, ndio sababu ya yeye kutoka huko kukimbilia humu ndani kwangu. Lakini ukweli ni kwamba mimi sina kitu chochote ambacho ninachokifanya na huyu mwanamke.
Wewe mwanangu, wewe acha kunifanya mimi mtoto mdogo. Kisa sijui kusoma, hata picha nisizione tu. Oa sasa sikiliza. Wewe endelea naye tu. Si unajua mimi kawaida yangu, friji bovu, aligandishi. Na ninapotoka hapa naenda pale kwa jirani yako kulimwaga pale. Unajifanya mwema, mnapiga story, unamchekea. Kumbe unamdabangula mke wake. Naenda kumwambia.